Wananchi wanaoishi eneo la Bondo, kata ya Kwamagome, wilayani Handeni, wamelalamikia kukosa huduma za kijamii huku wakishindwa kujua wao wapo upande gani hasa kati ya Handeni na Kilindi. Wakiongea na waandishi wa habari katika eneo hilo siku ya Novemba 26, wamesema wanachofahamu wao wapo Handeni, ila hivi karibuni walifika watu waliodai ni wataalamu wa ardhi na kuwataarifu kuwa eneo walipo ni sehemu ya wilaya ya Kilindi.
Huduma nyingi tunazipata Handeni kwa sababu ndipo karibu. Mfano, ukitoka hapa kwenda Handeni ni kilomita 23 at least kama hivyo, lakini kutoka hapa kwenda Kilindi ni kilomita 160. Is very far. Sasa sisi hatuwezi kubagua, ijapo kama history inaonyesha kwamba Bondo ipo Kilindi, okay, kama Bondo ipo Handeni, okay. Shabaha yetu tunachokihitaji ni zile huduma za kijamii tuzipate kama wengine wanavyozipata.
Changamoto yetu sisi wanawake ni chanjo ya wanawake, ni kliniki, dispensary, maji, shule, na urefu wa nani wa dispensary ni kilomita kama 100. Kwa hiyo ndio hivyo tunateseka kuhusu hivyo, na maisha yetu tuko katikati, hata tunaishi Handeni au tunaishi Kilindi.
Maji tunapata kwa shida sana, kwa sababu inabidi tufuatilie mito mikubwa ambayo haikaukagi kwa haraka ili tuweze kupata maji, ambayo kuna umbali kwa baiskeli unaweza kutembea muda wa masaa 5 hadi 6 ndio unaweza kutoka huko kwenye maji na kurudi hapa Bondo.
Diwani wa kata ya Kwamagome katika wilaya ya Handeni, Musa Mkombati, amesema tangu awe diwani wa eneo hilo alikuta eneo hilo lipo kwenye kata yake, na hata kwenye uchaguzi wa mwaka 2015 alifika huko kufanya kampeni.
Tatizo kubwa ni mgogoro wa maslahi kwenye ardhi. Watu wanauza ardhi holela, watu wanauza ardhi wanavyotaka. Kwa maana hiyo sasa watu wanadiriki kutoka huko Kilindi wanakuja kusema Handeni ni kwao, lakini kimsingi kwa mipaka ile ya asili ambayo sisi tunafahamu, ukiachilia mipaka ya asili, mipaka ya vijiji na vijiji, Bondo iko Handeni. Lakini mwisho wa siku waziri mkuu alitatua mgogoro huu kwa kusema pale ambapo mipaka 2007 ni tatizo, basi mipaka ile ya vijiji na vijiji iendelee kuheshimiwa ili kumaliza migogoro. Lakini sasa watu wanashindwa kuheshimu ardhi. Lakini kikubwa tuangalie maslahi ya watoto hao wadogo, tusiangalie maslahi yetu.
Aidha, mwenyekiti wa CCM wilaya ya Handeni amesema Bondo ipo Handeni na kuwataka wataalamu kurudia upimaji ili kumaliza utata huo.
Wataalamu wetu hawa wa ardhi hawapendi kabisa kufanya kazi kwenye site, wanapenda kufanyia kazi mezani. Sasa mimi nitoe ushauri tu kwamba migogoro kama hii ikiendelea inaweza italeta kutokuelewana. Sasa ili amani ipatikane, basi waende, si ndio kazi yao zilizowaleta Handeni. Mimi ushauri wangu ni muombe tu mkuu wa wilaya akutane na mkuu wa wilaya wa Kilindi pamoja na mkurugenzi wa Kilindi na wakurugenzi wote wawili na wataalamu wetu waende wakapime pale, litaonekana ile eneo liko wapi.
Akiongelea suala hilo kwa njia ya simu, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilindi Clement Mwakasendo amesema ni kweli kuwa wataalamu walifika eneo hilo kupima na majibu yakatolewa.
Mpaka nipate kimaandishi kwa sababu nitasema inatakiwa hiyo to the level of details kwamba kitu gani kilina nini na maamuzi gani yalifanyika. Kwa hiyo nitakujulisha baadaye.
Kwa maamuzi rasmi bado hayajatoka kwamba ni liko wapi.
Wataalamu walifanyia kazi. Kwa hiyo naisubiria taarifa watakaponipa basi nitakuwa katika position ya kusema.
Kwa sasa wananchi wanaoishi katika eneo hilo tayari wameshajenga jengo la shule lenye vyumba viwili na ofisi ambapo kuna wanafunzi zaidi ya 190 na walimu wawili tu.